Wa makala yetu juu ya mashambulio yanayoendelea baina ya Israel na Iran baada ya kimya cha Israel kilichodumu kwa siku kadhaa kufuatia shambulio la moja kwa moja la Iran lililotokea Jumamosi ya Aprili 13, 2024. Israeli sasa imejibu Iran kwa shambulio la kombora licha ya nchi zenye nguvu zaidi duniani kiuchumi, yaani G7, kuingilia kati na kumtaka Israel asijibu mashambulizi dhidi ya Iran. Kombora la Israel limeipiga Iran huku milipuko ikisikika katikati mwa nchi. Milipuko ilisikika katika jimbo la kati la Isfahan na safari za ndege zimesitishwa katika miji kadhaa, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Iran. Mkoa wa Isfahan ni nyumbani kwa kituo kikubwa cha anga, eneo kubwa la uzalishaji wa makombora na maeneo kadhaa ya nyuklia. Kwa mujibu wa chanzo cha habari kwa shirika la Tasnim la Iran, vituo vya nyuklia katika mkoa wa Isfahan viko salama kabisa na hakuna tukio lililorekodiwa. Shirika la habari la Mehr la Iran limeripoti kuwa safari za ndege katika viwanja vya ndege vya Imam Khomeini na Mehrabad mjini Tehran zimesitishwa hadi saa 4 asubuhi Ijumaa ya tarehe 19 Aprili 2024. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kidiplomasia wamesema shambulio lililoripotiwa na Israel dhidi ya Iran lilikuwa ni zawadi kali ya siku ya kuzaliwa kwa kiongozi mkuu wa nchi hiyo Ayatollah Ali Khamenei ambaye anatimiza umri wa miaka 85. Watu wa Israel walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya kuanza likizo ya Pasaka wiki ijayo. Sasa watasubiri kuona ni lini ama vipi Iran itaamua kulipiza kisasi. Asubuhi mitaa ya Jerusalem ilikuwa na shughuli nyingi lakini tulivu kabla ya kuanza kwa Sabato. Ikiwa hili ni shambulio dogo kwa malengo ya kijeshi yanayohusiana na shambulio la Iran dhidi ya Israel wikendi iliyopita, kama vile kambi ya anga au kituo cha kuhifadhi makombora, basi hilo linaweza kuonekana kama jibu dogo la Israel kuliko maafisa wengine wa magharibi walivyohofia. Ingawa Israel haijakubali rasmi shambulio hilo, wachambuzi wanasema ishara ambayo nchi hiyo ilikuwa ikituma ni kwamba inaweza kushambulia ndani kabisa ya ardhi ya Iran. Jonathan Conricus, msemaji wa zamani wa jeshi la Israel IDF, amesema kwenye mtandao wa kijamii kuwa Iran inataka kurudi kwenye kivuli na inapuuza shambulio la Israel kwenye mji wa kimkakati wa Isfahan, lakini nadhani wamepata ujumbe Israel inaweza kupenya ulinzi wa Iran na kupiga popote inapotaka. Lakini baadhi ndani ya serikali ya Israel wameonekana kutopendezwa sana. Waziri wa usalama wa kitaifa wa mrengo wa kulia kabisa, Itamar Ben-Gvir, alichapisha kwenye X ambayo zamani ilijulikana kama Twitter neno moja kuhusu shambulio lililotafsiriwa vema kama dhaifu. Kisasi hicho cha Israel kinajiri mara baada ya Iran kurusha zaidi ya ndege zisizo na rubani 300 na makombora katika shambulio lake la kwanza kabisa la moja kwa moja dhidi ya Israel lililofanyika Jumamosi usiku wa tarehe 13 Aprili 2024, ambapo takriban yote yalinaswa na ulinzi wa anga wa Israel kwa msaada kutoka Marekani, Uingereza na washirika wengine. Shambulio hilo la Iran lilikuwa la kulipiza kisasi. Shambulio hilo la Iran lilikuwa la kulipiza kisasi baada ya shambulio la Israel lililoua makamanda wakuu wa Iran Syria tarehe 1 Aprili. Jioni ya Jumamosi Aprili 13, macho yote yalikuwa katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa mara ya kwanza Iran ililenga kwa mashambulizi Israel moja kwa moja kwa kurusha ndege zisizo na rubani na makombora. Makombora ambayo yalilenga taifa hilo la Kiyahudi yalizuiliwa zaidi na mfumo wa ulinzi wa Iron Dome kulingana na mamlaka ya Israel. Iran ilisema ilifanya shambulio hilo kujibu shambulio la anga la Israel kwenye ubalozi mdogo mjini Damascus tarehe 1 Aprili ambalo liliwaua maafisa wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu. Maafisa wawili wa Marekani wameambia vyombo vya habari kwamba shambulio hilo lilitoka Israel, lakini Israel haijadai kuhusika hadi sasa. Lakini pia Marekani imedhibiti usafiri kwa wafanyakazi wa ubalozi nchini Israel. Marekani imeweka vikwazo vya kusafiri kwa wafanyakazi wake wa ubalozi nchini Israel na wanafamilia wao kutokana na tahadhari kufuatia ripoti za mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israel dhidi ya Iran. Ubalozi huo ulisema wafanyakazi wameambiwa wasisafiri nje ya eneo la Tel Aviv, ikiwa ni pamoja na Herzliya, Netanya na Even Yehuda na maeneo ya Jerusalem hadi ilani nyingine itakapotolewa.
Mazingira ya usalama yanasalia kuwa magumu na yanaweza kubadilika haraka kulingana na hali ya kisiasa na matukio ya hivi majuzi, ilisema katika taarifa ya Ijumaa. Huku hayo yakijiri, Iran imeondoa marufuku ya usafiri wa anga iliyokuwa imeweka. Kulingana na tovuti ya uangalizi ya Flight Radar 24, wakati habari zilipoibuka mapema juu ya uwezekano wa shambulio la Israel dhidi ya Iran, za usafiri wa ndege zilianza kudhibitiwa katika anga ya nchi hiyo. Kulingana na tovuti ya uangalizi ya Flight Radar 24, wakati habari zilipoibuka mapema juu ya uwezekano wa shambulio la Israel dhidi ya Iran, shughuli za usafiri wa ndege zilianza kudhibitiwa katika anga ya nchi hiyo. Iran sasa inaashiria kwamba usitishaji huo umekwisha na kwamba biashara zimerejelea hali ya kawaida katika viwanja vyake vya ndege. Shirika la habari la serikali IRNA liliripoti kuwa safari za ndege zimeanza tena katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Imam Khomeini mjini Tehran. Mashambulio haya ambayo hayajawahi kushuhudiwa yamesababisha wasiwasi ndani na hata nje ya kanda hiyo, hasa barani Afrika. Je, nini maoni ya viongozi wa nchi za Afrika? Kufuatia shambulizi la ulipizaji kisasi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, nchi kadhaa za Kiafrika zilitoa maoni yake. Viongozi wa nchi hizo walitoa wito wa kujizuia baada ya shambulio la Iran dhidi ya Israel. Afrika Kusini, Nigeria, Kenya, Somalia na nchi nyingine kadhaa za Afrika ziliitaka Israel kujizuia wakati baraza lake la mawaziri la vita lilipokutana na kuamua iwapo italipiza kisasi dhidi ya shambulio la anga la Iran ambalo halijawahi kushuhudiwa. Rais wa Kenya William Ruto aliitaka Israel kujizuia kwa kuzingatia hitaji la dharura la pande zote kujiondoa katika mapigano hayo ambayo yanaweza kuwa vigumu sana kumalizika. Amesema shambulio la Iran linawakilisha tishio halisi la amani la usalama wa kimataifa. Wizara Uhusiano wa Kimataifa na Ushirikiano ya Afrika Kusini ilisema katika taarifa yake kuwa Afrika Kusini daima imekuwa ikisisitiza kwamba hata kama mataifa yanaamini kuwa matumizi yao ni ya halali, kamwe si jambo la busara kukimbilia vita, kwa sababu bila shaka ni watu wa kawaida wanaoteseka kutokana na mizozo, iliongeza wizara hiyo. Wizara ya mambo ya nje ya Nigeria ilizitaka Israel na Iran kutafakari juu ya kujitolea kwa wote katika utatuzi wa migogoro kwa njia ya amani. Somalia ilitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka na madhubuti za kupunguza hali hiyo ya uhasama na kupunguza hatari ya migogoro zaidi. Iran na Israel kwa pamoja hazijawa na uhusiano wa muda mrefu wa kisiasa na mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara, huku mwisho uhusiano wa nchi hizo mbili na nchi za kanda hiyo ukiwa umedhoofika kutokana na mahusiano yake mabaya na nchi za Kiarabu kwa ujumla na hasa kuhusu suala la Palestina. Ni nini athari ya shambulio la Iran kwa bei ya mafuta? Bei ya mafuta ilishuka Jumatatu kufuatia shambulio la kulipiza kisasi la Iran dhidi ya Israel mwishoni mwa juma. Pipa la Brent, mojawapo ya vigezo kuu vya bei ya mafuta vya kimataifa, lilikuwa la bei ya chini, lakini bado liliuzwa kwa karibu dola 90 za Kimarekani kufikia Jumatatu asubuhi. Bei zilikuwa tayari zimepanda kwa kutarajia hatua kutoka Iran, huku Brent akifikia kiwango cha juu cha miezi 6 wiki iliyopita. Wachambuzi walisema masoko yatakuwa yakiangalia jinsi mzozo huo unavyoweza kuathiri mifumo ya ugavi wa bidhaa hiyo duniani. Kushuka kwa bei ya mafuta kunaweza kuwa na madhara duniani kote, kwani nchi zinategemea sana malighafi hii ambayo hutumiwa kuzalisha nishati kama vile petroli na diesel. Bei za mafuta na nishati zimekuwa mojawapo ya sababu kuu za kupanda kwa gharama za maisha duniani kote katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Wakati Urusi ilipoivamia Ukraine mwaka wa 2022, bei ya mafuta ilipanda hadi dola za Kimarekani 120 kwa pipa kutokana na hofu ya usambazaji, huku nchi za Magharibi zikiiwekea vikwazo Urusi, msafirishaji mkuu wa mafuta duniani. Kupambana huku hakukusababisha mfumuko mkubwa wa bei juu tu ya mafuta, lakini pia bidhaa nyingine nyingi, kwani kampuni zilirekebisha bei zao ili kufidia gharama za juu. Wachambuzi walisema jibu la Israel kwa shambulio hilo lingekuwa muhimu kwa masoko ya kimataifa katika siku na wiki zijazo. Mwishoni mwa wiki iliyopita, bei ya pipa la Brent ilifikia dola za Kimarekani 92.18, Kiwango chake cha juu zaidi tangu Oktoba, lakini ilishuka Jumatatu hadi karibu dola 89.70. Wakati bei ya mafuta ikishuka kidogo, bei ya dhahabu ilipanda kidogo, ikikaribia kiwango cha juu cha wakati wote kwa karibu dola za Kimarekani 2400. Dhahabu mara nyingi inachukuliwa kuwa uwekezaji salama wakati wa kutokuwa na uhakika wa bei yake, ilishuhudiwa kupanda kwa kasi kabla ya weekend. Pasina shaka wengi wanajiuliza, je, mgogoro huu unaweza kuathiri Afrika? Kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya mafuta Mohamed Julien Ndao, katika hali ya sasa ya mambo, mataifa ya Afrika hayapaswi kuwa na hofu kwa sababu masoko ya mafuta tayari yalikuwa yakitarajia jibu kutoka kwa Iran. Kama ilivyotarajiwa, bei ilishuka kwa sababu ni taarifa ambazo tayari zilikuja kwenye bei, alieleza Bwana Ndao. Hata hivyo, Mohamed Julien Ndao anasisitiza kuwa Afrika itaathirika moja kwa moja iwapo mzozo huo utadorora au kuenea. Tutakuwa na wasiwasi kwanza, hata kama hatuko mstari wa mbele kwenye mapigano, kwa sababu sisi ni nchi ambazo zina uwezo wa wastani wa kununua, alisema Bwana Ndao. Na iwapo bei ya mafuta itapanda kwa kiwango cha juu kwa sababu ya mzozo huu, kama ilivyokuwa wakati wa vita kati ya Urusi na Ukraine, utaona kwamba gharama za usafirishaji wa mizigo zitaongezeka. Ikizingatiwa kwamba tunaagiza bidhaa nyingi, zitaongezeka, mafuta ghafi yataongezeka, mafuta ya petroli yataongezeka katika mfumo mzima wa thamani, alisema Bwana Ndao. Kwa hivyo anayashauri mataifa ya Afrika kushiriki katika kutafuta suluhu ya kidiplomasia ili kuzuia hali kuwa mbaya zaidi. Kwa nini Jordan ilikosolewa baada ya mashambulizi ya anga ya Iran dhidi ya Israel? Uamuzi wa Jordan wa kuunganisha nguvu na Marekani, Uingereza pamoja na Ufaransa kuzuia ndege zisizo na rubani na makombora yaliyorushwa na Iran dhidi ya Israel usiku wa Aprili 13 ulikabiliwa na hisia kali ndani ya nchi na eneo hilo. Baada ya kauli za vitisho ya Tehran, Amman alimuita balozi wa Iran siku ya Jumapili. Shirika la habari la Fars liliripoti kwamba vikosi vya jeshi la Iran vilikuwa vinafuatilia kwa makini mienendo ya Jordan wakati wa mashambulizi ya kuadhibu dhidi ya utawala wa Kizayuni na kuonya kwamba Jordan itakuwa shabaha inayofuata ikiwa itaingilia kati. Jordan, ambayo inapakana na Israel, ndio nchi inayohifadhi idadi kubwa zaidi ya Wapalestina na kihistoria imekuwa ikionekana kuwa mfuasi wao mkubwa katika eneo hilo. Mfalme Abdullah, kiongozi wa nchi hiyo ambaye ana mtazamo wa kukosoa vita ya Gaza, aliunga mkono waziwazi juhudi za kupeleka misaada katika eneo hilo kwa njia ya anga. Mtazamo huu pia ulijitokeza kwa umma wa Jordan na maelfu ya watu, wengi wao wakiwa wakimbizi wa Kipalestina, walijitokeza mbele ya ubalozi wa Marekani mjini Amman kwa muda wa wiki mbili zilizopita kupinga uungaji wa mkono wa Washington kwa Israel. Sharmine Narwan, mchambuzi mashuhuri wa masuala ya kisiasa wa Iran anayeishi Beirut, alisambaza picha za Mfalme Abdullah wa pili akiwa amevalia sare za jeshi la Israel kwenye mtandao wa kijamii wa X na kuandika ujumbe ufuatao: Abdul bin Hussein, mfalme wa Waebrania. Mtoa maoni wa Israel Mairav Zonszein aliandika yafuatayo kwenye X: Kichwa cha habari muhimu zaidi cha asubuhi nchini Israel ni kwamba jeshi la anga la Jordan lilisimamisha ndege zisizo na rubani zinazokwenda Israel katika anga yake, jambo ambalo ni muhimu sana kwa Waisraeli wanaokumbuka mashambulizi kutoka Jordan. Mchambuzi huyo alisema makubaliano ya kidiplomasia ni muhimu kwa utulivu na alirejelea makubaliano ya amani ya Jordan na Israel ambayo yalitiwa saini mnamo 1994 na bado ni halali licha ya uhusiano mbaya kati ya nchi hizo mbili katika miaka ya hivi karibuni. Mchambuzi mwingine wa habari aliandika yafuatayo: Mfalme wa Jordan alisaidia kuangusha ndege zisizo na rubani za Iran. Mtu huyu ni kiongozi anayeitwa wa Kiarabu na mkewe ni Mpalestina. Hakuwezi kuwa na kashfa kubwa zaidi ya hii. Hawa ni magaidi waliowekwa na nchi za Magharibi kulinda Israel, vituo vya kijeshi, familia za kifalme. Mchambuzi wa Kipalestina mwenye asili ya Marekani alichapisha picha ya Mfalme Abdullah na kuandika, Google nionyeshe picha ya msaliti Mwarabu, huku mwingine akijibu, kuzuia ndege zisizo na rubani zenye silaha kupitia kwenye anga yako Hakukufanyi kuwa msaliti, inakufanya kuwa taifa ambalo linaweza kulinda anga yake, alijibu. Mtayarishaji wa filamu ya Kipalestina mwenye asili ya Kimarekani, Alexander Mirai, alisema akijibu mfululizo wa ujumbe wa asante kutoka kwa Waisrael wakimsifu Mfalme Abdullah wa Pili kwa kuja kusaidia Israel na kumuita rafiki wa kweli. Jina langu ni Gladness Mfuru.